Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 13 ya mwezi Juni mwaka 2022, juma la 11 la mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, padri na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Antoni wa Padua alizaliwa mwaka 1195 huko Lisboni, mji mkuu wa Ureno. Akiwa na umri wa miaka 15 aliingia shirika la Mtakatifu Agustino. Kwa nguvu alijitoa na kusoma kwa bidii. Alipewa utume wa kuhubiri katika Italia yote. Mtakatifu Francisco aliandika wazi kwamba roho ya sala isizimwe ndani yako binafsi na ndani ya ndugu wengine. Mwaka 1227 alitumwa pia kuhubiri Ufaransa na alichaguliwa kuwa mhudumu wa provinsia ya Italia. Aliendelea na mazoezi makali ya toba. Mara alijisikia kuishiwa nguvu na alijiandaa kwa kifo baada ya kupokea sakramenti za mwisho. Aliendelea kutazama juu mwenye tabasamu. Alifariki dunia tarehe 13 ya mwezi Juni mwaka 1231 na mwaka 1232 Papa Gregori wa 9 alimuingiza katika orodha ya watakatifu. Ujumbe wa Mungu katika masomo ya leo, hasa somo la Injili, ni tuushinde uovu kwa kutenda wema. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi ya 42. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Mungu anatupa ujumbe huu leo ili atutoe katika hali mbaya na mahangaiko tuliyo nayo katika maisha yetu ya kila siku, hasa tunapokumbana na mambo haya kiubinadamu wetu. Hatuwezi kuwa na furaha, amani, upendo na matumaini kama hatutimizi mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa katika Kristo, Agano la Kale na katika baadhi ya dini, sheria ya kulipiza kisasi ilikuwa ni jambo la kawaida. Hii ndiyo sheria Lex Talionis ya jicho kwa jicho, jino kwa jino. Tukumbuke kuwa Yesu alikuja kukamilisha Torati kwa kuipa nguvu ya upendo, upendo wa kimungu. Kama vile ambavyo Mungu anawapenda watu wote, wema na wabaya, vivyo hivyo wale walio wana wake kwa njia yake na pamoja na ndani ya Kristo wanapaswa kupenda pasi na mipaka. Kristo leo anatuangalisha kuwa kisasi ni kinyume cha mapendo na sio tendo la kimungu. Ni tendo linaloaksi nguvu ya shetani, maana lina mizizi katika chuki ambayo ni kinyume cha upendo, upendo ambao ni Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tujihadhari na tendo hili la kishetani, chuki. Hii ndiyo silaha kubwa ya shetani katika kumfukuza Mungu ndani yetu. Leo Kristo anatualika kutumia msamaha kama kipimo cha ufuasi wetu wa kweli. Na hivyo Ukristo na msamaha ni vitu viwili visivyotenganwa. Wapendwa katika Kristo, maisha yetu ya kila siku tunakutana na changamoto na kutendewa isivyostahili au pia sisi kukosea. Mwenyezi Mungu anatualika tushiriki furaha yake ambayo ni kamilifu kwa kusamehe na kutolipiza kisasi. Mungu anatushirikisha huruma yake ambayo ni kamilifu katika maisha yetu ya kila siku. Tumuombe na tufungue macho na masikio ya mioyo yetu ili tusikie neno lake na kuliishi kikamilifu kwa kufanya mabadiliko ya kiroho. Tunaalikwa kuwasaidia wahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Tusizifumbie macho shida za wengine, bali tuwasaidie kwa kadiri Mungu anavyotupatia riziki katika maisha yetu. Vyote tulivyo navyo yeye ndiye aliyetupatia. Tuwashirikishe wenzetu kwa kuwasaidia katika shida na mahitaji yao. Tuige maisha ya Mtakatifu Antoni wa Padua, padri na mwalimu wa kanisa, aliyetumia muda wake mwingi kumtumikia Mungu, akisema moyoni mwake, hamu ya kuhubiri neno la Mungu haiwezi kuzimika. Tulisikie neno la Mungu na kuliishi kwa maneno na matendo katika kila hatua za maisha yetu, ili maisha yetu yapendeze na msamaha na upendo wa Mungu. Ili maisha yetu yapambwe na msamaha na upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na mimi Frateri Fabian James Manoga wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa teolojia, Seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.